Sifa ya Mungu kila mtu kumpa uelewa wake. Na hili ndo jambo kubwa sana ambalo linaweza likaleta ufafanuzi. Maana huyu anaelewa hivi, huyu anaelewa hivi. Na ndiyo maana ya maisha. Hamuwezi wote mkawa mnaelewa kitu kimoja, mitazamo yenu ikawa aina moja, taaluma yenu ikawa aina moja. Kikubwa ni kufanya unachojua na ukajua unachofanya. Ni jambo zuri zaidi kuliko kuishi kwa utaratibu wa kukopi mienendo ya watu wengine kwa sababu zingine. Katika safari ya maisha lazima ujue ndoto yako ni ipi. Umeanza vipi kutekeleza ndoto yako? Umefikia wapi? Wapi unaelekea ili utimize ndoto yako katika safari ya maisha yako? Ninapenda kuendelea kutoa ufafanuzi. Naamini inaweza ikawa ni tija ya kutosha kwa baadhi ya watu kwenye kutafuta suluhisho kutokana na changamoto za maisha zinazowakabili kwenye safari yao ya maisha. Hili ni jambo muhimu na jambo zuri sana. Wanaofuatilia YouTube yetu na mitandao ya kijamii wanaona kabisa ni namna gani tunaleta mapinduzi ya kifikra, mapinduzi ya kiafya na hatimaye mtu anakuwa huru. Leo nimetembelewa na dada amefikia kutangaza wazi kwa baadhi ya ndugu zake yupo tayari kujiua. Anawaomba ndugu zake wakae makini na watoto wake kwa sababu tu amekwenda kupima, amekutana na mistari miwili. Mistari miwili inomtambulisha kuwa yeye ni positive. Lakini kwa mujibu wa upande wa pili, kwa maana ya sayansi ya kimagharibi, inasema ukiwa positive hauwezi kuwa negative. Unaweza ukaendelea kula karanga mwanzo ulipopata taarifa hiyo hadi mwisho wa maisha yako, kwa sababu njia pekee ya kuondoa changamoto zinazokukabili ni kula karanga katika safari yako ya maisha. Dada huyu hakulipokea, amepata mchanganyiko au mgongano wa kifikra kwa sababu ametoka katika lengo au katika mwelekeo aliyokuwa anaenda nao. Sasa amekutana na mwelekeo mwingine ambao hakutarajia. Anaona wakati umefika wa yeye kuondoka. Lakini kwenda kwake YouTube akakutana na TR Msigwa, akamsikiliza kwa makini na akanionyesha simu anayoitumia. Akaona inawezekana maisha mapya yakaendelea. Ndiyo maana akanitafuta na akanihadisia yaliyomsibu. Nikasema ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa taaluma niliyopewa na wazazi wangu kwa ukunjufu mkubwa umekuwa ni msaada mkubwa kwa maradhi mengi katika changamoto, kutatua changamoto za kimaradhi kila kona. Nina marafiki kila kona, lakini urafiki wetu, ujamaa wetu unakuja baada ya kuweza kutatua changamoto zinazowakabili kutokana na kushindwa kupata suluhisho kutokana na kutumia dawa tunazoaminishwa kuwa ni za kisayansi. Hii ni tatizo kubwa. Hili ni tatizo kubwa ambalo lipo katika jamii husika. Watanzania na wasiokuwa Watanzania wanaendelea kuambiana ni namna gani wanaweza kuondokana na changamoto za maisha kwa kutumia dawa inayotengenezwa na TR Msigwa na kirutubisho kinachotengenezwa na TR Msigwa katika kutatua changamoto za maisha yao. Dada huyu mawazo yake ya kujiua ni baada ya kuona kero anayoipata wakati wa kutumia karanga. Kero ile inamfanya aone ni bora kufa kuliko kutumia karanga. Maana yake nini? Wanasayansi wamekosa suluhisho rafiki linalowafanya watu wasiwe na hofu kutumia karanga hizo, ili maisha yao yaendelee kuwa salama. Nikualike, haina haja ya kuhangaika, haina haja ya kukata tamaa. Njia pekee ya kukufanya kuwa huru.